Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hapa naona Karima Story pia kamvaa Zari bwana.
Zari the Boss Lady.
Anamuita Mama Nsipitwe.
Mama Nsipitwe. Yaani maana yake apitwi na kitu.
Apitwe na kitu.
Ndo Zari the Boss Lady.
Ndo Zari the Boss Lady.
Wengine mbona majina yazidi kuwa mengi? Mama Nsipitwe, mama mara nyingine Ashaboko, mara nyingine sijui mambo mengi jamani. Ndio watu wamesababisha anapata hasira za bwana, anaanza kutukana sisi.
Sasa hata hivyo Zari sasa hivi kavumilia. Mpaka Tanasha kaondoka jenge live.
Nahisi walimzuia Mashabiki zake walimzuia.
Alisikiliza mashabiki wake.
So unajua walisema kwamba please please usiingie live Mama T, tunakuomba, tutawapa content watu, sitafanyaje vitu kama hivyo.
Utawapa kiki.
Kwa walimzuia. Kwa sababu nahisi kama anawaheshimu mashabiki zake kwamba kuna watu ambao wananitetea wako nyuma yangu, kwa hata kama nikitaka kufanya kitu fulani wanahusisha marafiki au mashabiki zake, wanaambia bana, ni mwacha fanya hivyo. Kwa sababu hata yani mara nyingi nikiangalia akitaka kuingia live utakuta kuna posti kwamba si saa ngapi Zari anaingia live. Kwa maana yake anakuwa amewataarifu kwamba tutaingia live saa ngapi, mnasemaje? Mimi nataka niwachane hawa. Tuwachane, wachane, tuwachane. Haya, haya, sikilizeni. Anaanza kuachana sasa. Yani kwa kweli mimi akina Juma Lokole siwaelewi. Hapo anza kuachana watu wataelewa tu.
Lakini kwa sasa hivi inavyoonekana ni kwamba wamezuia, au sio?
Katulia.
So Zari bwana tumekuletea asubuhi video kaweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram akionyesha akijibinua binua kidogo kuonesha mshape.
Wadada. Yani nyuma huku, yani huku nyuma wanahisi wanaume ndo tunachanganyikiwa yani. Kwa maana yake ni sisi mbona mimi sitegeki kwa nyuma hivyo, kwa mtu akionekana shape yake nyuma si mimi waga sitegeki kabisa.
Wewe unategeka na wapi?
Kidogo mapokezi pale yani nikiona mapokezi ya nikiona mapokezi pako fresh anasema mashallah mtoto kajali ana sura nzuri.
Reception.
Mtoto yani sura imenyoka. Sasa imenyoka wakati huku nyuma pako flat screen, achana na mimi. Ninachoangalia mimi ni sura ipoje. Mtoto ni black beauty, mtoto ni maji ya kunde, mtoto ni mweupe, mtoto ni wakati, mtoto rangi ya kisamvu, yani yeyote pale katikati mimi nachukua natembea naye.
Okay. So amempost hapa kwa Stone kusema kwamba mama nsipitwe. Hicho ni kigodoro kabisa. Yaani Zari the Boss Lady usione Hamisa Mobetto ameweka lake na yeye ameenda kuweka hata linogi. Linalonoga ni la Hamisa Mobetto.
Kwa maana yake nini kigodoro sasa kinachonoga au wowo au kwa sababu umeona
Sijui. Sijui. Kwa kwamba ameona Hamisa Mobetto ameweka, ameenda naye kuweka lake.
Naye ameenda kuweka lake. Kwa na hapo kashasema kwamba hicho ni kigodoro. Kwamba hicho ni kigodoro.
Labda hata Karima Story pia ameaminia Hamisa Mobetto kavaa kigodoro.
Kwa mimi sema ni kigodoro. Si ndio hivyo nataka kusema hivyo, na ni kwa maana yake ni kavaa kigodoro na hapo kaenda kuvaa.
Au ameweka wowo lake, huyu naye akaona aweke wowo lake.
Na yeye nenda kaenda kuweka. Jamani.
Umeingia saa kwamba Zari Nation hapa akaja akasema kwamba mmoja kapiga ndani kwake tena ni kuzuri hasa, yani Zari the Boss Lady.
Kapiga picha akiwa kwake.
Lakini mwingine yupo Msizwa Roji Temeke.
Jamani. Jamani.
Kwa mwingine yupo Msizwa Roji Temeke huko.
Kaenda Temeke. Ambaye ndo Hamisa sasa.
Hamisa Mobetto wewe.
Jana alipokuwa. Jamani.
Kwani Hamisa ana kwake?
Ana kwake?
Si pazuri tu pia.
Kwa nje. Kwa nje, kwa ndani hajawahi kutuonyesha. Mimi sijawahi kuona.
Lakini kwa nje pako vizuri.
Pako vizuri sana. Kwa ndani
Sasa kwani ana huyu Zari Nation kwa nini anasema eti kwamba mmoja akapiga kwake kuzuri haswa, mwingine akapiga Msizwa Ronji?
Mimi natamani hata kuna mara nyingi labda kuna ameenda kupati nini vitu kama vile mavideo kama anachukua mara acha waseme nini anachukua mavideo.
Labda anapenda tu kule kupiga.
Kwa maana yake mmoja kapiga akiwa kwake anajiandaa kwenda ofisini, lakini huyu hapa kapiga akiwa club anakula bata nini na wana. Kwani shilingi ngapi?
Huyu mwingine akaja akasema kwamba Hamisa ana nini sasa? Kafanya plastic surgery, kasahau miguu. Anasema miguu miembamba kama ya njiwa. Kwa sababu kwamba Hamisa ana shepu, acha miguu wewe kama matende.
Jamani.
Eti sasa miguu kama matende.
Anasaga na miguu mikubwa. Miguu constant iko vile vile, miguu minene.
Kwa sababu kwamba kama ni rahisi basi na wewe nenda kafanye hiyo surgery, kwa sababu kwamba kuliko unavyojijua wewe. Anasema kwamba we Hamisa unamjua, unamuona kwenye mapicha tu. Nani au ni kundule bwana. Kwa sababu kwamba sasa Zari ana miaka 40. Na kafanya kipi cha utoto? Kupiga picha hivyo ndio utoto. Tena kavaa kiheshima kabisa. Anasema unajua ana miaka mingapi kwamba Bonzi. Bonzi ndo nani? Bonzi.
Bon
Beyonce.
Beyonce au
Sijui au ndo Beyonce anamaanisha.
labda anaitwa Beyonce.
Anasema kwamba unajua na miaka mingapi? Anasema kumwangalie kama kazaliwa leo. Sasa na utoto wenu mtazeeka, yeye mtamwacha hivyo hivyo. Anasema ndio Zari, kwamba huyo ndio Zari, utake usitake, anazidi kuwa mrembo, na wewe jitahidi, ukifika hivyo usizeeke, uwe kama yeye. Anasema kwamba na ni pesa, tafuta pesa, utazeeka sana.
Kwa maana yake kuna watu ambao na umri mkubwa lakini bado Beyonce of course ana umri umeenda, lakini bado kimcheki bado mdada ni mdogo, ni kwa sababu ya maisha anajitunza nini fresh koni kama Zari the Boss Lady.
Kondo hapa amemtolea huyo Beyonce. Okay. Ni kama Zari the Boss Lady, au sio? Au hapa mwingine anasema kwamba we huyu si kigodoro, hiyo ni OG.
Zari the Boss Lady.
Au mashabiki hao.
Nakwambia kwa Hamisa ni kigodoro lakini kwa Zari ni OG.
Kwa sasa kwamba asante kwa kujua bosi wako Hamisa ameweka kigodoro. Kwa sasa kwamba Zari the Boss Lady, kwa sasa kwamba yani Kalima Story unateswa na Zari hadi nacheka tu. Sasa jamani, basi tuseme without Zari no Kalima Story. Maana naona hadi huwa unamuota kabisa. Kwa sasa kwamba unateseka ukiwa wapi Kalima Story? Kwa sasa kwamba huo wimbo kaimba nani? Mwenye kujua ni Juice Please. Wimbo ambao Zari anasikiliza, au sio?
Liza.
Kwa sasa kwamba weka na wewe uone kama kitakukaa. Nasema mnashindwa kujua kuna nguo na nguo bwana.
Kuna nguo na nguo. Kwa shape na shape.
Kwa sasa kwamba huyu si ndo Zari wa Sauzi. Wa Bongo ni Ashaboko bwana.
Wakija Bongo atakuja Zari mwingine kwa sababu anabadilika shape kulingana na maneno ya mahaters wa Zari. Na Juma Lokole akiwemo akijazia jazia kwamba Zari mnayemuona South na Zari wa Bongo.
Lakini sasa hivi karudi kwa Zari.
Na sivi karudi mahaba yote ya sivi kwa Zari, anamsifia nini, asivi ndo muda wake. Kwa sababu anajua kwamba huyu ni bosi, nikimnunia bosi, bosi anuniwi.
Mwingine sasa kwamba vana wewe kwani shilingi ngapi bwana? Anasema unenepi kwamba haunenepi kwa ajili ya mdomo wako. Au mwingine sasa kwamba unamfananisha Zari na Hamisa. Huoni hata aibu jamani? Zari ni sawa kwamba Zari ni moto wa kuotea mbali, ni hatari mno. Au mwingine anasema kwamba Zari mara kwa mara anafanya hivyo. We kibiriti, ngoma unaanza kwamba ngoma unaanza unafikiri kwamba unafikiri utasha ndani.
Utasha. Anamaanisha labda utasha.
Kwa sasa kwamba wanasema eti tatizo ni wewe. Anasema kwamba nyo weka na wewe basi tuone kama litakukaa dume jike wewe.
Kalima Story anaambiwa amekuwa dumejika jamani.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.